Naenda Banisa, lakini kesho nitakuwa kwako kwa mpira. Akasema mpira tumecheza leo, lakini kesho pitia, tuko na kanisa zimekusanyika kuchangia kumaliza makanisa yetu. Ndio nimefika hapa. Huyu seneta wenu alikuja akanipata Senate akiwa kijana mdogo, wakati Charles Keter aliingia katika cabinet. Na alipoingia akakuja kuniona, akasema, mimi nimekusikia sana, nimesoma mambo wewe huwa unasema kwa Hansard na mambo ingine, I want you to mentor me. Na nikamwambia tutatembea na wewe. Hata wakati walikuwa kwa serikali ile ya Jubilee, sisi tukiwa upinzani, yeye tulikuwa na urafiki mkubwa. Na kijana mwenye maono anaangalia mbele, he has a future. Na kila jamii lazima muguze viongozi wenu. He's one such leader mwenye mnaweza kuwekea nguvu yenu, mumsukume mbele afanye kazi ya kitaifa. Hata hapa nimemwambia, hata kama Kericho huyumbayumba katika mambo ya ugavana, usirudi nyuma, endelea mbele. From where you sit now, you are way beyond coming to struggle to be a governor here. Wewe tukae Nairobi, tusaidie rais, tuunganishe nchi ili Kenya isonge mbele. Mbunge wenu Cherorot pia ni rafiki yangu sana. Mwezi jana nimekuwa hapa kwa Institute ya Forest kwa mwaliko wake, tukija kwa graduation. Hillary rafiki yangu, huwa tunasukuma mambo pamoja. Na nimefurahi kusikia hii ni boma pia ya rafiki yangu Moses Arap Keino. Yeye alikuwa ni rafiki yangu na nimeona mtoto yake hapa ananiambia yeye ni MCA. Nashukuru sana Aaron kwa kuangalia hiyo familia. Ndugu zetu, yangu haitakuwa mengi. Kwanza ni kuwashukuru nyinyi watu ya Kericho kwa sababu to you we are preaching to the converted. Nyinyi ni watu mumeshikilia rais wetu, mumempigia kura zote na mnaendelea kumwombea. Tangu tupige kura nimezunguka hapa, nimekuwa kule Sigoin, tumekuwa kule kwa Songo, tumekuwa kule Bomet ambao jamii zenu zinakaa, tumekuwa kule Sotik, tumekuwa mahali pengi tukizungumza na wananchi. Na leo nikiwa hapa ni kuwaomba muendelee kumwombea rais wetu kama mtoto yenu. Unajua tulipoingia mambo ilikuwa mbaya, uchumi ilikuwa imeraruka kabisa kabisa, kama longi imeraruka, ukiweka kiraka inaanza kuraruka tena, ukiweka ingine inararuka nayo. Hata nikamuuliza rais, hii tutasukuma namna gani? Kwa sababu ulikuwa unaweza kuona hakuna pesa. Exchange rate 168 to the dollar. Ukiangalia mafuta ndio hiyo ilikuwa over 190, imefika 200. Hospitali zilikuwa zimechakaa, shule walimu migomo ndio hiyo. Hata tukaanza kuchelewa kulipa mishahara ya wafanyikazi. Kenya haijawahi kufanya hivi. Kenya ikawekwa kwa list ya kupelekwa ile inaitwa Paris Club ya nchi ambazo ziko karibu kushindwa kulipa madeni yake. Lakini rais aliketi na sisi akaanza mipango. Wakati huo tulikuwa dollar reserve. Kama Kenya ingefungiwa hatunge survive miezi mitatu, tungezimika.
Sasa mnaona wakati ule wakulima mlikuwa mnanunua mbolea 7,000 mfuko moja. Sasa ukiwa na 2,500, hata ukiuza jogoo mbili peke yake unanunua mfuko ya mbolea, unapanda mahindi yako. Dola imeteremuka, imefika 128, 29 kwa shilingi ya Kenya. Mambo imebadilika. Huko kwetu tunalima kahawa kama nyinyi. Kahawa ilikuwa wananchi walianza kuuproot kwa sababu iliteremuka, ilikuwa shilingi 20 kwa kilo. Sasa ukiangalia kwa net, kahawa inasukuma sasa iko karibu 150, 160 kwa kilo, na itaendelea kuboreka. Mwaka huo tulilima mahindi yenye haingelisha Kenya. 2022 tulivuna mahindi magunia milioni 35. Haoni kama umefanya kitu. Waswahili wanasema hasidi hana sababu. Kazi yake ni kuchongoa. Mtu mlafi hata akija kwa boma yako umpatie mtoto yako msichana, atasema ongeza mama. Na ndio hao watu wenye hawatosheki hata kidogo. Leo anasema hii, kesho anasema hii. Ni kukosoa na kutafuta makosa peke yake. Lakini nyinyi wananchi mnasikiza radio, mnaangalia runinga, mumeona rais amekuwa bunge tarehe 20 mwezi huu unakwisha leo, na alizungumzia ndoto yake, mipango yake na mipango ya serikali kubadilisha Kenya kutoka nchi inaitwa third world developing country to a developed country, first world. Na hiyo highway ndio tuko sasa. Na hiyo kazi sio rais peke yake, ni sisi zote. Kila mtu lazima achangie. Hii highway ikitengenezwa, vile amelaunch kutoka Rironi mpaka hapa Mau Summit, isukumwe mpaka kwangu kule Malaba, isukumwe mpaka Isebania, Kericho mpaka Kisumu. Hii barabara inabeba almost 40-50% of our external trade. Biashara yetu, our number one trading country ni Uganda, Rwanda huko, Burundi, Congo, South Sudan, Central Africa, Northern Tanzania. Na sio hapa peke yake.
Toa mikakati, barabara zinajengwa kila mahali. Aaron, I don't know if you know, for 10 years our yeye akija hakuji kupiga story, hakuji kula pombe, hakuji kunywa mursik, anakuja kuangalia maendeleo, shauri wananchi, kushauriwa na wananchi na kuhakikisha sisi. Alikuja kutuponya, lakini watu wakagonga yeye mpaka wakaweka kwa mti, wakaambiwa tumwachie huyu mwizi wa nenda zako. When the history of this country is written in terms of transforming because of the changes it's bringing to our country. Na sisi tunasema heko kama bunge tuchangia nafasi yetu kuhakikisha tunapitisha sheria za kusaidia nchi, tunasaidia sera za hakuna Kenya. Kama kiongozi hatoki kwao, hakuna kiongozi. Kura ndio huamua uongozi. Lakini ukiwauliza mnataka kufanyia nini Kenya, wanakuambia Kasongo. Mnataka kufanyia nini one term? Mnafanya nini Ruto must go? Hiyo ni sera? Hiyo si sera, hiyo ni matusi na mambo ambayo haina maana. Na wakati Mzee Moi alikuwa president, kulikuwa na mzee mmoja kutoka huko Central anaitwa Matiba. Alikuwa kila siku akiingia bunge, kwa sababu nilikuweko, anapiga meza mara tatu, anasema Moi must go, alafu anatoka. Siku moja Jaramogi Oginga Odinga akamuuliza, wewe umekuwa unasema Moi must go, ameenda? Sawa sawa. Wale ambao tumeingia juzi, mumekuwa na kivumbi ya kura kutoka Magarini, Kasipul, Ugenya, kule Baringo, kule Banisa, kule Malava. Na wale watu wa broad based wameonyesha nchi ya kwamba we mean business. Yangu Muturi anachapa kijana ngumi na mateke. Kura haitafutwi hivyo. Kura ni kutongoza watu. Hata nyinyi vijana, ukipenda msichana yangu, ukitaka kumuoa, ukienda na ngumi kitu. People live on hope. Huna gari, hata huna pikipiki, mwambia meli iko Mombasa yangu. Eh? Na mnakubaliana mnaenda, si ndio? Unajua Aaron, nyinyi watu ya Kipsigis na Wakale kwa jumla, sisi huko kwetu Wabukusu ni watu wa kutahiri vijana na tuko na age sets. Na babu yangu alikuwa ananiambia, unajua nyinyi zamani wazee rika ya babu yangu walikuwa wanaita nyinyi Lumbwa, watu ya Lumbwa, si ndio? Na nyinyi mlikuwa mnaita sisi watu ya Kitoshi huko kwetu. Sasa babu yangu alikuwa ananiambia, unajua hao watu ukienda huko utapata ile age group yao yote ni kama yetu. Sisi tukitahiri vijana tuko na age group inaitwa Kolongolo. Nyinyi mko nayo? Tuko na age group inaitwa Kananachi. Mko nayo? Inaitwa nini? Kablelach. Tuko na age group inaitwa Kikwamet. Yenyu inaitwa nini? Tuko na age group inaitwa Kinyikeo. Mko nayo? Tuko na age group inaitwa Nyange. Mko nayo? Tuko na age group inaitwa Maina. Mko nayo? Tuko na age group inaitwa Chuma. Mko nayo? Tuko na age group inaitwa Sawa. Mko nayo? Sasa sisi tunatoka mahali moja. Sisi zote tunatoka mahali moja. Na kukaya baba yangu alikuwa ananiambia kuna watu wetu Tuko na hii mila yetu ambayo inafanana. Sasa nikija hapa niko nyumbani. Niko nyumbani. Hata wakati tulikubali kuzungumza na kutembea na Rais Ruto, hatukuwa na shida. Tulikuwa tupate hekima ya kuendelea kuongoza nchi yetu. Na Aaron and your team, vile mulikuwa pale Mau Summit, aliniambia wewe na Cherorot mlimwambia iko hii hafla asaidie. Yeye pia ametuma salamu zake hapa na nimewaletea. Anasema anawapenda na anastahili kusaidia nyinyi kila wakati mkiwa na lolote. Wazungu wanasema he loves you for free. Yours is also to love him back. Si ndio? Na yeye ndiyo mko naye, yeye ndiye tuko nayo. Wazungu wanasema if you don't get the one you love, you love the one you have. And he's the one we have. And he's a good president. So tutamalizana hapa ili tuweze kuchangisha, lakini Cherorot, ile mambo ya shule, tukirudi Nairobi kuja kwa ofisi ni kupange. Alafu tukuje tutengeneze hiyo shule ing'are, watoto wasome vizuri. Mimi nataka kumaliza kwa kuwaomba wananchi. Unajua hata ukiangalia hapa watoto ni wengi kuliko wakubwa. Tulinde jamii zetu. Mimi am a champion of the boy child. Nina watoto wasichana, nina watoto wavulana. Lakini familia tumesahau watoto wavulana. Mimi ni Mkatoliki. Si mnajua naitwa Papa wa Roma. Sasa nikienda kwa kanisa, wale watoto hucheza. Unaona watoto kama 20 wameweka wasichana wamevalishwa vizuri 18 with two miserable boys. Wako hapo, wasichana wanaenda huko, vijana wanaenda huko. Lazima tulete watoto wetu pamoja. The boys and the girls must grow together ili waweze kujenga familia za kesho. Bas, wacha nimalizie hapa. Tufanye harambee. Hapa kuna watu wa Arsenali. Arsenali inacheza leo na nawatakia ushindi, kwa sababu mimi ni Aaron, ni wana Arsenali. Watu wa Man U mko na shida, shida kubwa. Leo Arsenali tunacheza na ushindi ni wetu. Cherorot, wewe ni timu gani? Wewe ni? Oh, wewe ni Arsenali. Na Hillary? Very good. Hata Rais Ruto ni wa Arsenali. Hayati Raila Odinga ni wa Arsenali. Sasa sisi tunasukuma gurudumu ya timu yetu. Aaron, we can start now. Charity begins at home.
Wapi chairman?
Mwenyekiti,
Mlete kikapu hapa tafadhali. Kutoka buto hebu ngapu.
Check.
Bwana bwana bwana. Kuja chairman.
Haya, charity begins at home, wachungaji, chairman. Oya.
Kuja kuja chairman tafadhali.
chairman.
Na kikapu simama hapa. Chairman nyoni. Utonone ni? Oh, very good. Msimame hapo chair. Bas. Haya, kuja upresent yenu kwa nyemwajin speaker vile mumefanya mpango yenu. Asante, huyu ndio chairman wa organizing committee.